Wanaelewa.
National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah now wants the Ethics and Anti-Corruption Commission to investigate Kiambu Governor Kimani Wamatangi over alleged embezzlement of funds worth millions. Ichung'wah, who is also the MP for Kikuyu constituency, also wants Wamatangi investigated and charged over conflict of interest, procurement fraud, payroll fraud mainly through ghost workers, fraudulent pending bills and blatant disregard of laws relating to financial management. The majority leader, who spoke during a bursary checks event organized by Thika MP Alice Ng'ang'a, was reacting to a recent audit conducted in Kiambu. The audit exposed glaring financial irregularities totaling to billions, raising concerns about management of public finances in the county.
Sasa nataka niseme sababu Auditor General wa Kenya amesema ile wizi iko Kiambu. Nataka niulize DCI, the Directorate of Criminal Investigations, na EACC, ile report ya Auditor General wachukue, waende wasome kwa makini, wafanye uchunguzi, wakithibitisha iko mtu amepora mali ya watu wa Kiambu ama mali ya watu wa Nairobi. Wewe uwe ni MCA, wewe uwe ni governor, wewe uwe ni mfanyikazi wa county, barabara ya mwizi na siku ya mwizi ni 40. Ya hawa wezi wa hapa Kiambu siku ya 40 imefika.
Umekula pesa ya fertilizer, umekula pesa ya mabarabara. Huyo ni according to the gospel of Auditor General. Hata juzi nilikuwa najiuliza, jamani, kwani EACC mliisha? Kwani EACC mlienda wapi? Zamani nilikuwa naona governor anashikwa na Auditor General, the following day EACC inakuja kufuatilia ile maneno Auditor General amesema. Namuuliza EACC, mko wapi? Auditor General ameongea akasema Kiambu ndio imeongoza uporaji, ikafuatiliwa na Nairobi. Na mimi sijaona pahali EACC wameongea. Ama kuliendaje EACC? Ama nyinyi sio EACC anymore?
And the fifth edition of the Club